Alhamdulillah, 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 la in shakartum la azidannakum. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya aila alkarima, ya ummat rasul sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawala anatupenda sana, ndio maana akatuambia wadhakkir fa inna dhikra tanfau lmuminin, kumbushaneni, vikumbushana tapata faida mumin. Mumin mwenye kumpenda Allah, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuwe minhum, semeni amin. Mwenye kumpenda Rasul sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuwe minhum, amin ya rabbil alamin. Kwa hivyo kukumbushana sasa hivi tunakumbushana hili jambo alituambia Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Quran, anatuambia nini? Baada tauhid, baada tauhid fauran وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه, tumwabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, tusimshirikishe na kitu chochote. Ndio maana tunapokwenda alhaji tunasema nini? Labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kwa hivyo na hapa kwenye Quran baada tauhid fauran akatuambia wabilwalidaini ihsana, tuwafanyie mambo mazuri wazee wetu, baba na mama, mama na baba. Tusiwe tunamzungumza mama tu, tutakuwa tumefanya makosa, na tusiwe tunamzungumza baba tu, tutakuwa tunafanya makosa. Na binadamu tukazungumza maradhi, basi tutaje na dawa gani? Na tukataja dawa tuseme hii dawa inatibu maradhi gani? Ama Quran inatibu maradhi yote. Wanunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmuminin wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Kwa hivyo tunarejea tena baada ya tauhid, Allah tuambie wa bilwalidaini ihsana. Nimekaa na haula na halwa, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kama mimi inshallah nitavyokula hii halwa inshallah biidhnillah, na kila mmoja apate halwa iliyokuwa nzuri kuliko hii, na tuipate halwa ya duniani na Jannat al-Firdaus. Fil janna kila kitu kipo kizuri, ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un, kila jambo unalotamani basi Allah anakupa janna, janna, janna. Basi namkumbuka baba yetu Unguja alikuwa na factory ya halwa, anaitwa Sheikh Salim bin Khalfan bin Khamis al-Adawi. Alikuwa na duka lake Darajani pale anauza halwa. Na mama yetu kipenzi Bi Fatma bint Rashid bin Hamid al-Ghaithia, wote walikuwa pishiwa halwa, lakini baba yetu kwenye masna, kwenye factory, ikisha tunakwenda kuuza dukani Darajani, na mama yetu Allah irhamha na warehemu na baba yetu na wazee wetu wote, anatupikia nyumbani. Na sisi ndugu alhamdulillah wengi tunajua kupika halwa. Basi kwa nini nikaisema ile aya? Namkumbuka Allah yarhamu wa Sheikh Salim bin Khalfan bin Khamis al-Adawi anapika halwa. Basi sasa hivi nilivyokula nasema subhanallah, wazee wetu wametufundisha mambo mengi sana, na yote walitufundisha mazuri. Ndio maana mimi daima ninasema Unguja Zanzibar nimesoma skuli mbili, nikawaambia watu hizo skuli nilizosoma nyote hamzijui nyie. Wataniambia wapi? Ikawa mjini tunazijua, Darajani, Vikokotoni, Hesalasi, Bembela, Forodhani, Hurumzi, Hamamni, tumekuja zote ziko mjini Stone Town. Lakini naambia si hizo hizo. Wananiuliza skuli gani umesoma wewe? Naambia skuli inaitwa Bi Fatma bint Rashid bin Hamid al-Ghaithia na Sheikh Salim bin Khalfan bin Khamis al-Adawi. Allah warehemu wazee wetu wangu mimi na wanu wa jamii muslimin wal muslimat. A'zam madaris tuliosoma, madrasa ya mwanzo la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na madrasa ya pili wa bilwalidaini ihsana, Sheikh Salim bin Khalfan bin Khamis al-Adawi na Bi Fatma bint Rashid bin Hamid al-Ghaithia. Na nyinyi basi semeni wazee wenu madrasa tuliosoma. Hatuna cha kuwalipa wazee wetu. Leo mtu toka asubuhi anakaa mpaka analala, hajamwombea dua mama yake wala baba yake. Huyu kapata faida kweli na hii dunia, kapata faida na hii Quran, kapata faida na sala, kapata faida na dhikrillah, hajapata faida. Wallahu alam.
Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema dunia mazraat lilakhira, dunia ni shamba la akhira. Shamba gani lo? Sala, dhikrillah, qiraatul Quran, birrul walidain. Na mimi leo kaniuliza hii nyumba ya nani? Ifanye hivi mtoto wangu kidogo, nyumba ya nani hii? Mulkia warqa ya duniani imeandikwa Khalfan bin Salim bin Khalfan al-Adawi, lakini warqa ya akhira umeandikwa bi Fatma bint Rashid bin Hamid al-Ghaithia na Sheikh Salim bin Khalfan bin Khamis al-Adawi. Chochote nilichokuwa nacho duniani kizuri kimetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na Rasul sallallahu alaihi wasallam, thumma wa bilwalidaini ihsana. Na chochote kibaya namwomba Allah niepushe na mabaya, mimi na nyinyi, kinatoka na nafsi zetu na shetani, an-nafs ammaratun bisu. Tuwaheshimu wazee wetu, na kama wamekufa nini, bado wako hai kwenye kalbi zetu. Wamekufa kwenye kaburi, na Allah wajalie kaburi lao, makaburi yao rawdhu min riyadhil janna, lakini kwenye kalbi zetu wako hai. Allah wajalie iwe kama wamekufa shuhada. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Allah wajalie wako hai kwenye kalbi zetu na makaburi yao rawdhu min riyadhil janna. Tutubuni, tutubuni, tuacheni maasi, tuache kibri, kibri kibaya. Mali zote ulizokuwa nazo Allah akakupa, ama umshukuru ama shetani atakufanya ukufuru na ukakufuru balaa. Kila kitu unachopata tusijae kujitamba, tuwapendelee watu kheri, tukumbuke fadhila. Fadhila ya mwanzo Allah akatumba binadamu, na mlango mkubwa huu usifanye video refu. Tunamwomba Allah na Ijumaa hii leo tarehe 26, nakumbuka juzuu 26 surat Al-Ahqaf, Allahu alam, Al-Ahqaf, Allahu alam, hakadha nakumbuka, kwa sababu ninakuwa ninasoma kwa juzuu mimi kwa tarehe ya Kiarabu. Leo 26 Rajab, yaumul Jumaa, tuko Oman hapa. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe raha duniani na akhera, amani duniani na akhera, furaha duniani na akhera, siha duniani na akhera, shifa duniani na akhera, hidayah na istiqama na ikhlas na mizaji Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam na husnul khatima. Sisi na mama zetu na baba zetu, wa bilwalidaini ihsana, na wake zetu litaskunu ilaiha, na watoto wetu na familia zetu na jamii almuslimin wal muslimat alahyai minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin, amin ya rabbil alamin. Ya Allah ihdi an-nas jamia, ya ansurna wansur akhwanna almustad'afin li fi Gaza wa fi Palestin wa fi mashariq al-ardh wa magharibiha, amin ya rabbil alamin. Mzee wenu anayekupendeni bila kiasi, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala 24 saa, tuacheni maasi, tuacheni maasi hata tupate raha duniani na akhera. Mzee wenu Khalfan bin Salim bin Khalfan al-Adawi, wabillahi tawfiq. Ahsantum, ma'a salama. Ahsantum.